Uzipokee Mwokozi wetu. Na hii sadaka siku ya leo, kulingana na vile ulivyotufundisha, tunaomba basi kadumu mbele zako, kwa sababu wewe pia unaona jinsi ambavyo maisha yetu ya maombi yamekauka, hata na ya kusoma neno imekauka. Tunaomba Mungu Mtakatifu ukafufue basi hizo karama nyingi nyingi sana. Hata ukienda katika Korinto ziko hata zaidi ya 10, ni kama vile 12, na hizo zote ni kwa ajili ya mwanadamu. Kwa hiyo tunakusihi basi, tunapotamka talanta isiwe ni moja, iwe ni zote. Na hivyo ndivyo vimeandikwa katika vibao vya mioyo yetu. Na hivyo basi, Mungu, jinsi tunatamani hizo talanta, ndio hivyo tunaomba siku ya leo basi ukatuvalishe vyote vile zile nguvu ambazo tunatakikana kuvaa, ili na hizo talanta zikawe zetu. Baba, wewe ufanyi nusu nusu. Kwa hiyo tunaomba basi hii sadaka ikabaki mbele za kiti cha rehema daima milele, ikitukumbusha, kwa sababu tukishakuwa na hizo nguvu ndiyo tunapata moto ndani yetu, kwa sababu Roho Mtakatifu atakuwa amejaa ndani ya damu zetu, na basi zinajitokeza tu. Baba, tunakuabudu. Baba, tunakutukuza katika jina la Kristo Yesu Bwana wetu. Amen. Amen.
Simama tu, simama tuingie kwenye maombi ili tufukue talanta zetu sasa mahali ziko fichwa. Hakikisha leo umeondoka na talanta zako zote tano. Haleluya. Usikubali kuondoka na nusu nusu. Yaani ng'ang'ana mbele za Mungu, mwambie Mungu nataka zote, nataka zote, nataka zote, nataka zote. Ng'ang'ana, ng'ang'ana kama Yakobo alivyong'ang'ana. Haleluya. Usinyamaze kimya na wewe mwambie Mungu tu kwamba Baba, nazitaka talanta zangu zote.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Basi ili kuweza kutafuta talanta hizi na kuweza kufukua, nguvu ya kufukua utapata kwenye toba. Kwanza tuanze toba. Amen. Ili yale malango yote tuliyoyafungua maadui wakapita, basi hiyo milango isiruhusu tena uharibifu. Amen. Tuseme pia na ardhi ambayo imefukiwa talanta zetu. Amen. Usiombe kukomboa talanta yako mwenyewe. Komboa talanta ambayo imezuiliwa kwa wazazi wako isikujie. Ombea talanta kwa ndugu zako, kaka, dada, wenzako wote wote. Amen. Alafu kama ulikuwa mwimbaji, ulikuwa mfanyabiashara, ulikuwa muombaji, ulikuwa una utumishi ndani mwako, ulikuwa unafanya shughuli nyingi, lakini ghafla umekaukiwa, tutaomba. Amen. Sema, Bwana Yesu, ninakushukuru, ninasema asante kwa muda huu na siku hii ya leo ambayo umetupa. Ni siku njema na ni ya amani kabisa. Ee Bwana Yesu, ni siku ambayo haitajirudia, ni ya thamani sana. Saa hii, kwa sekunde hii na kwa dakika hizi, kwa siku ya leo, ndani ya juma la siku hii, kuanzia leo, kwenye juma hii na kwenye mwezi huu, ndani ya mwaka huu, kuanzia siku ya leo, kwa jina la Yesu, ikiwa kuna chochote ambacho kimenifanya kunyang'anywa talanta yangu, kunyang'anywa karama yangu, e Bwana Yesu, unisaidie, maana nimepokonywa, imeibiwa, imefichwa, imetupwa.
Nami nimetolewa mahali pale ulikoniweka ndani ya kusudi lako, nafasi ulionipa ya uimbaji, ya utumishi, ya biashara, ya kilimo na talanta mbalimbali imeondolewa, malango yake yamefungwa na mengine ya uharibifu yamefunguliwa. Siwezi, naomba unisaidie, naomba uniokoe, naomba unirehemu. Kuanzia sasa nakiri ya kwamba wewe ndiye Bwana na Mwokozi na kiongozi wa maisha yangu. Ee Bwana Yesu, nakiri nimekukosea, nakiri nimekuacha, nakiri nimejitenga nawe, nimefanya mambo mabaya yaliyochukizwa mbele zako. Dhambi imekuwa ni jambo la kawaida kwangu. Naomba unisaidie, nipe nguvu ya kuacha dhambi, nipe nguvu ya kujitenga. Kuanzia siku ya leo namkataa shetani na mambo zake zote na kazi zake zote. Najitoa kwa wako kwa uaminifu, nikutumikie kwa akili zangu zote, kwa nguvu zangu zote, kwa nia yangu yote, kwa jina la Yesu, kwa fikra zangu zote, kwa asili yangu, kwa asili yangu, jinsi nilivyo, jinsi nilivyo, kuanzia leo, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ee Bwana Yesu, nimechoka na hali niliyokuwa nayo na talanta zilizokuwa zimeibiwa, zimefukiwa katika ardhi. Tumia dakika moja kushika ardhi. Sema, e ardhi, najua ya kwamba talanta yangu, talanta zangu ziko ndani yako na mlango wako umefungwa ili kusudi nisifukue au nisifanikiwe kwenye kazi yangu, kwenye karama yangu, kwenye kipawa changu, nikiwa dukani, nikiwa kiwandani, nikiwa kwenye shirika, kwenye kampuni, nikiwa serikalini, nikiwa kwenye kazi yangu binafsi. Ee Bwana Yesu, naomba useme na ardhi, maana nimegeuka na kutafuta uso wako. Sema na ardhi kuanzia sasa. E ardhi, sikia sasa, mimi niliyekuwa nimetupwa nimerejeshwa, ili wewe ardhi uweze kunirudishia talanta zangu. Kuanzia leo nimetubu na kuacha. Kuanzia leo nimesahau hayo yote, nimemchagua Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Kwa hiyo ewe ardhi, usinitapike tena, usinitupe tena, bali unisaidie chochote nitakachofanya juu yako, nipate nguvu, nipate uwezo kukubalika machoni pa watu, nipate kibali na neema ya kutumia talanta zangu kuanzia siku ya leo. Karama niliyo nayo uirudishie uhai na nguvu na uwezo wa kuweza kunifanikisha kuanzia siku ya leo. Kuanzia siku ya leo, semezana na ardhi, sema na mbingu, inirudishie vitu vyote, utayari na ujasiri, uaminifu wa kutenda yote kuanzia sasa. Uchafu wote wa mwili ninauvua na hautakuwa ndani yangu. Asante Bwana Yesu kwa kunipa nafasi hii ya kuokoka na kutengeneza mambo yangu. E Bwana Yesu, nirudishie sasa nguvu zako na uponyaji na upako na mafuta, ili kwamba nitakalolifanya lote nifanye na wewe katika jina la Yesu. Na sasa nasimama na talanta niliyoikomboa kuanzia sasa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Jiandae kukomboa. Amen.
Sema, Bwana Yesu, nakomboa talanta yangu, nakomboa huduma yangu, karama yangu, nakomboa, nakomboa kwa jina la Yesu. Sumu ya kichawi Kwenye talanta yangu, sumu ya kiganga kwenye talanta yangu itoke, itoke, itoke kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Waganga wa kienyeji waliokalia talanta yangu, huduma yangu, kwa jina la Yesu, huduma yangu ya kuomba, ya uimbaji, ya uinjilisti, ya uchungaji, leo hii narudisha talanta yangu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Mipaka niliyowekewa ya kwamba talanta yangu haitaongezeka, leo hii mizimu ya ukoo, ya uchawi, ya uganga, achieni huduma yangu, karama yangu ya kuona, ya unabii. Inua mikono juu. Hapa ndio kuna kazi, kuna kazi kubwa sana, kazi kubwa sana, kazi kubwa sana, kazi kubwa sana. Kuna watu wameokoka na Mungu ameweka karama ya unabii ndani yao, karama ya uinjilisti ndani yao, lakini imekufa. Ndio, ndio, ni muda huu inarudi, ni muda huu inaachiliwa, ni muda huu inatenganishwa, ni muda huu, ni muda huu, ni muda huu, ni muda huu, kwa jina la Yesu. Wengine wameolewa, talanta zao zikafa, wengine walikaolewa, talanta zao zikazikwa, kwa jina la Yesu. Sema, Bwana Yesu, saa hii talanta yangu iliyokufa ifufuke. Inua mikono juu. Nyamaza kwa dakika moja. Roho Mtakatifu anatembea. Tuanze na talanta ya unabii, ya unabii, ili ujue kila mtu amewekewa karama ya unabii. Ndio, ndio, hao ni manabii ambao wamekaliwa, sumu ya uchawi inatenda kazi. Hao ni manabii. Tunaanza na manabii, ndio. Walivyo wengi wamekamatwa, walivyo wengi wamezikwa kwenye makaburi, kwenye mizimu, huduma yote. Ndio, ndio, hao ni manabii, ndio, kwa jina la Yesu, hao ni manabii, ndio, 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 hao ni manabii mpaka kule nje, hao ni manabii wote kwa jina la Yesu. Nasema waganga wa kienyeji, acheni unabii wetu, acheni wanabii, acheni kwa jina la Yesu. Naona watu wa manabii, manabii wengi wamekamatwa, huduma zao zimekamatwa, talanta za unabii zimekamatwa, zimekamatwa. Yes, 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 yes. Kwa moto, kwa moto, kwa moto wa Roho Mtakatifu. Ndio, ndio wanatoka, ndio wanatoka, ndio wanatoka, ndio wanatoka kwa jina la Yesu. Inua mikono juu. Wako wengi sana, wako wengi, wako wengi, wako wengi. Watumishi mjipange sawa. Wako wengi, wako wengi, wako wengi. Naona wamesongwa mahali tena, wamefungwa nyakati za usiku. Maana usiku wamefungwa nyakati za usiku, wamefungwa nyakati za usiku, wamefungwa nyakati za usiku, wamefungwa wakati wa usiku, wakalishwa chakula kwa jina la Yesu. Manabii wote nawaita, huduma zenu nasema kimbia, kimbia haraka, kimbia haraka kwa jina la Yesu Kristo. Manabii wote, inua mikono yako juu, kaa tayari kufunguliwa. Nasikia sauti inaniambia simwachii, mimi ni mizimu ya bibi yake. Kwa nini anaomba na anajua mambo ya familia na Na anawafungua wenzake, na anawafungua wazazi wake, na anamfungua bibi yake katika jina la Yesu Kristo. Nasikia hiyo sauti inalia kwenye masikio yangu, inasema, oh, sitaki watoke, maana wanaona mambo yanayoendelea kwenye familia. Talanta.